Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Ni mtumishi wa Mungu kutoka kule Arusha katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Yeye ni mtu ambaye ana vipawa vingi. Ni mwimbaji, ni mhubiri, ni mchungaji na ana mengi sana. Huyu mtu Mungu amemjalia kipekee. Hapo alipo ameshatembea mataifa kadhaa akihubiri Injili. Mwaka kesho, halo, anakwenda mataifa 21. 20 na ngapi? Na 21. Atasema mwenyewe akipenda, vinginevyo nimeshasema. Jamani, haleluya. Lakini ni mhubiri wa kwanza Mwafrika kuingia na kuhubiri Injili Pakistan. Wapi? Jamani, haleluya. Wa kwanza mweusi kuhubiri Injili wapi? Pakistan. Marafiki zake walimwambia, Pakistani usiende bwana, tunawafahamu wale watu wanaondoa kichwa na kichwa chako tunataka kiendelee kuhubiri. Akasema yeye, Mungu aliyesema nenda Pakistani, nitaenda. Leo jamani, haleluya, kwa neema ya Mungu yuko Kijitonyama. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na sasa kwa sababu hatakuwa na muda mrefu na sisi, tumlete mtumishi wa Bwana ili aweze kutuletea ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Atatusalimia na ataendelea mwenyewe wakati huu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo amina haitoshi. Bwana asifiwe. Hiyo amina ni ya balozi wa nyumba kumi. Nataka amina ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yohana sura ya kwanza, ndicho hicho kitabu. Yohana sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 35 tutakwenda moja kwa moja hadi ule mstari wa 46. Anasema tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmojawapo wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, wewe Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Hapa ilikuwa ni mahali ambako Yesu anatafuta wanafunzi wake. Sasa Yohana Mbatizaji alipomwona Yesu akamwambia wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo miongoni mwa wanafunzi wa Yohana alikuwa ni Andrea. Andrea akaamua amfuate Yesu. Alivyomfuata Yesu, Andrea alikuwa na kaka yake ambaye ni Simoni au Petro. Kwa hiyo baada ya kuwa yeye amemwona Yesu, ikabidi arudi nyumbani akamwambie, Bwana, tumemwona Masihi. Anamwambia kakake sasa kwamba Bwana, tumemwona Masihi. Akamwambia, yuko wapi?
Akamchukua mkono akampeleka kwa Yesu. Yesu alivyomwona Simon akamwambia, wewe ndo Simon? Akasema ndio. Sasa utaitwa basi Petro au utaitwa Kefa. Kwa hiyo Yesu hapa ana wanafunzi wawili ambao wote ni mtu na mdogo wake, Andrea pamoja na Petro. Sasa mstari wa 43, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli. Kwa hiyo hapa tayari Yesu ana wanafunzi watatu. Ameshampata Andrea, ameshampata Simon Petro, na sasa amempata Filipo. Lakini hawa wanafunzi watatu wote walikuwa wanatoka kijiji kimoja kinachoitwa Bethsaida. Kwa hiyo Petro, Andrea na Filipo walikuwa ni watu ambao wanafahamiana, maana wametoka mji mmoja. Sasa Filipo alivyopatikana na yeye akampelekea habari Nathanaeli. Ndio tunaenda huu mstari, tunaona Filipo mstari wa 45, Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Sasa Filipo anajaribu kumhadisia Nathanaeli kwamba Bwana, hivi unajua? Akasema kuna nini? Haujui kwamba tumemwona Masihi, tumemwona Kristo, yeye ambaye Musa alimwandika, yeye ambaye manabii walimwandika, Yesu mtu wa mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti, tumemwona huyo mpakwa mafuta. Sasa Nathanaeli akasemaje? Ule mstari wa 46, tuseme wote, Nathanaeli akamwambia. Turudie tena, Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Turudie tena, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya maandiko haya. Haleluya, haleluya. Filipo anamwambia Nathanaeli, tumemwona Masihi, tumemwona mpakwa mafuta, tumemwona mwalimu, tumemwona Filipo. Nathanaeli anambia ametokea wapi? Anasema anatokea Nazareti. Nathanaeli anasema Nazareti, kule Nazareti laweza neno jema kutoka kule Nazareti? Maana yake Nathanaeli alikuwa na mashaka kwamba mtu mzito kama huyo, mtu ambaye amejaliwa neema kama huyo, anaweza akatokea huko Nazareti Bushi. Filipo akamwambia, hauamini? Njoo ufanyaje? Uone. Kama unaandika ujumbe, andika ujumbe unaosema neno jema litatoka ndani yangu. Neno jema litatoka ndani yangu. Huo ndio ujumbe kwa dakika chache tulizopewa. Nataka nihubiri, nitembee nao ya kwamba neno jema litatoka ndani yako, ya kwamba neno ambalo litakuwa baraka juu ya familia yako litatoka ndani yako, ya kwamba neno ambalo litakuwa baraka juu ya majirani na watu wengine litatoka ndani yako, ya kwamba neno ambalo litakuwa baraka juu ya mataifa na watu wengine litatoka ndani yako. Huo ndio ujumbe ambao nataka nihubiri asubuhi ya leo, ya kwamba ndani yako kuna neno jema, ya kwamba ndani yako kuna kitu chema ambacho Bwana anataka kitoke. Hata kama baadhi ya watu wanaweza wasiamini, lakini ndani yako kuna neno jema. Hata kama baadhi ya watu wanaweza wasikuelewe, lakini ndani yako kuna neno jema. Hata kama mashetani atajaribu kupinga, lakini ndani yako kuna neno jema. Hata kama mapepo yote atajaribu kupinga, lakini Ndani yako kuna neno jema. Bwana amenituma nizungumze na watu ambao ndani yao kuna neno jema, na hilo neno jema linaenda kuonekana, na hilo neno jema litaenda kuangaza, na hilo neno jema litaenda kuchomoza. Hata kama marafiki hawakuelewi, lakini waambie wataelewa tu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna neno jema. Hata kama majirani zako hawakuelewi, waambie wataelewa tu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna neno jema. Sijui kuna watu wanaamini asubuhi ya leo ya kwamba ndani yao wamebeba neno jema, ya kwamba ndani yao kuna vitu vyema, watu watavitafuta kupitia wewe, watu watabarikiwa kupitia wewe. Kwa nini? Ndani yako liko neno jema. Hebu pale uliposimama watafute watu watano, waambie ndani yako kuna neno jema, waambie ndani yako kuna neno jema. Waambie hao watu, waambie kwamba ndani yako liko neno jema ambalo litaonekana, liko neno jema ambalo watu wataliona, liko neno jema ambalo watu wanatakiwa wabarikiwe nalo, liko neno jema. Nasema hata kama mashetani hayataki kuelewa, yaambie liko neno jema ndani yangu. Hata kama ndugu zako hataki kuelewa, waambie liko neno jema ndani yangu. Hata kama marafiki zako hataki kuelewa, liko neno jema ndani yangu. Bwana amenituma nizungumze na wewe kwa sababu ameweka neno jema ndani yako. Bwana amenituma nizungumze na wewe kwa sababu ameweka vitu vyema ndani yako. Nasema ndani ya kanisa la mahali hapa wako watu ambao wamebeba vitu vyema, na hivyo vitu vyema vitaonekana, na hivyo vitu vyema vitaonekana. Nasema hilo neno jema litatoka ndani yako, hata kama dunia nzima itapinga, lakini neno jema ndani yako litatoka. Hata kama wakuu wa anga watapinga, lakini ndani yako neno jema litatoka. Wangapi wanaamini ndani yao wamebeba neno jema? Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Nasema wangapi wanaamini wamebeba neno jema? Wangapi wanaamini wamebeba neno jema? Liko neno jema mahali hapa. Liko neno jema ndani yako. Liko neno jema ndani ya wanawake wa mahali hapa. Liko neno jema ndani ya vijana wa mahali hapa. Liko neno jema ndani ya mabinti wa mahali hapa. Liko neno jema ndani ya wafanyabiashara wa mahali hapa. Liko neno jema ndani ya wazee wa mahali hapa. Na hilo neno jema litaonekana. Na hilo neno jema litaonekana. Nasema hilo neno jema litaonekana. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Haleluya. Nazareti ulikuwa ni mji mdogo. Nazareti, kutoka Yerusalemu kwenda Nazareti ilikuwa lazima usafiri kilomita kama 160. Kilomita 160 labda ni kutoka Dar es Salaam kuelekea Chalinze. Kwa hiyo kule Chalinze ndo Nazareti iko, huku ndo Yerusalemu iko. Sasa Nazareti kihistoria haionyeshi kama kuna mtu yoyote mkuu kwenye Biblia alitokea Nazareti. Kwa hiyo kwenye Biblia wakitokea wafalme, hakuna mfalme aliyetokea Nazareti. Wakitokea manabii wakubwa, hakuna nabii aliyetokea Nazareti. Wakitokea makuhani, hakuna kuhani aliyetokea Nazareti. Wakitokea waimbaji maarufu nyakati zile, akina Asafu, hakuna mwimbaji maarufu aliyetokea Nazareti. Akitokea yamkini mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa nyakati hizo, hakuna aliyetokea Nazareti. Akitokea mwanasiasa mkubwa nyakati hizo, hakuna aliyetokea Nazareti. Wengi waliuona Nazareti ulikuwa ni kijiji kidogo, ilikuwa ni kijiji cha watu ambao wanaonekana hawajasoma, ilikuwa ni kijiji cha watu ambao walionekana hawana ufahamu, hawana elimu kubwa, hawana majina makubwa, hawana umaarufu mkubwa. Kwa hiyo Nazareti palionekana ni bushi, palionekana ni watu ambao hawajaenda shule, palionekana ni watu ambao hawajapata mafanikio yoyote yale. Sasa Nathanaeli anapoambiwa na Filipo ya kwamba mfalme wa wafalme ametokea Nazareti, Bwana wa mabwana ametokea Nazareti, Nathanaeli akasema, laweza neno jema litokee huko kijijini? Laweza neno jema litokee huko bushi? Yawezekana mtu kama huyo akatokea huko ambako tunajua ni watu wasioeleweka. Filipo akamwambia, njoo uone. Maana yake mawazo ya watu juu ya Nazareti Hayakumzuia Bwana kuibariki Nazareti. Maana yake mawazo ya watu juu ya Nazareti hayakumzuia Bwana kuzalisha neno jema ndani ya Nazareti. Nataka nikwambie huko mahali hapa, yamkini watu wanakuona wewe ni duni, yamkini watu wanakuona wewe haufai, yamkini watu wanaona umetokea familia masikini, yamkini watu wamekuona umetokea familia ambayo watu hawajaenda shule, kwa hiyo wanadhania maisha yako yataendelea hivyo hivyo. Waambie mmekosea, kwa sababu neno jema linaenda kutokea ndani yangu, kwa sababu neno jema linaenda kutokea ndani yako. Nasema neno jema litatokea ndani yako, hata kama watu wamedharau, lakini waambie neno jema litatoka. Hata kama watu hawakuelewi, waambie neno jema litatoka. Kama lilitokea Nazareti, na kwako litatokea. Kama lilitokea Nazareti, na kwenye ndoa yako litatokea. Kama lilitokea Nazareti, na kwenye familia yako litatokea. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Haleluya. Watu wa Bwana, mnanielewa? Nazareti hakuna nabii kwenye Biblia aliyetokea pale. Hakuna mfalme aliyetokea pale. Hakuna kuhani aliyetokea pale. Hakuna mwinjilisti aliyetokea pale. Hakuna wafanyabiashara maarufu aliyetokea. Kwa hiyo watu walishaona ule mji hakuna kitu kizuri kitatokea pale. Watu walishaona pale hakuna jambo zuri linaweza likainuka. Watu walishaona pale hakuna vitu vyema vitatokea. Lakini mtazamo wa watu, mawazo ya watu juu ya Nazareti, nia ya watu juu ya Nazareti sio mpango wa Bwana. Bwana alikuwa bado ana mpango na Nazareti. Bwana alikuwa bado ana nia na Nazareti. Na mimi naona Bwana ana mpango na wewe. Hata kama watu wanaona hakuna kitu kizuri kitatokea ndani yako, waambie Bwana ana mpango na mimi. Bwana ana kusudi na wewe, na hilo kusudi la Bwana litaenda kuonekana. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Haleluya. Nazareti, Yesu alipozaliwa Bethlehemu, akakimbilia Misri. Baada ya kukimbia Misri, akakaa Misri kwa muda zaidi ya mwaka. Baadaye akarudi Israeli. Wakati amerudi Israeli, Mariamu na Yusufu walikuwa wakazi wa mji wa Nazareti. Kwa hiyo walivyotoka Misri hawakwenda kuishi mji mwingine, wakarudi kwenye mji wao wa Nazareti. Huko ndiko wakaenda kukaa. Kwa hiyo Yesu alipoenda kukaa Nazareti, ikaanza kuwa chanzo cha neno jema kutokea Nazareti. Haleluya. Kumbe ili neno jema litokee ndani yako, Yesu akishaingia akakaa ndani yako, lazima neno jema litatoka ndani yako. Nasema Yesu akishakuwa yuko pamoja na wewe, lazima vitu vyema vitaonekana ndani yako. Kwa nini? Mfalme wa wafalme yuko hapo. Hebu mshangilie Yesu Kristo ali hai. Yesu akaitwa Mnazareti. Haleluya. Nathanaeli anasema, inawezekana huko neno jema litokee huko. Inawezekana mfalme atokee huko. Inawezekana nabii atokee huko. Inawezekana mtu mkuu namna hiyo atokee huko. Inawezekana. Unajua watu wana mitazamo tofauti juu ya maisha yetu. Watu wana mitazamo tofauti juu ya familia zetu. Watu wana mitazamo tofauti juu ya mienendo yetu. Watu wana mitazamo tofauti. Hawaamini kama ndani yako bado kuna vitu Mungu anaweza akazalisha. Hawaamini kama ndani yako bado kuna Mungu anaweza akainua jambo jema. Hawaamini kama ndani yako bado Bwana anaweza akakubariki, bado Bwana anaweza akakuinua, bado Bwana anaweza akakutumia. Hawaamini, wanaona huyu hapa hatafika mbali, lakini waambie naliona neno jema likitokea ndani yangu. Nasema naliona neno jema likitokea ndani yako. Watu watakuja wataliona neno jema ndani yako. Majirani watakuja wataliona neno jema ndani yako. Marafiki zako watakuja wataliona neno jema ndani yako. Nasema ndani yako neno jema litaonekana. Nasema ndani yako neno jema litatokea. Hata kama wamesema haliwezi kutokea, waambie litatokea, kwa sababu ninaye Bwana, kwa sababu ninaye mfalme, kwa sababu ninaye Simba wa kabila la Yuda, huyo kwa sababu niko naye, lile kusudi lililowekwa ndani yangu naliona likitokea. Hilo ndilo neno Bwana amenituma asubuhi ya leo nikutie moyo wewe ulioko mahali hapa, ya kwamba ndani yako litatoka neno jema ambalo watu hawajatarajia, ambalo watu hawajatazamia. Ndani yako itatoka huduma njema, itatoka karama njema, itatoka kazi njema ambayo itakuwa baraka kwa watu wengine. Nasema ndani yako Bwana anaenda kuzalisha neno jema, anaenda kuzalisha neno jema ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako litatoka neno jema, ndani ya ukoo wako litatoka neno jema, ndani ya huduma yako litatoka neno jema. Hebu kama unaamini ndani yako litatoka neno jema, hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie neno jema litatoka ndani yako. Mwambie neno jema litatoka ndani yako. Haleluya. Labda nimalizie hapa. Nazareti ulikuwa mji haufahamiki, lakini Yesu alipoingia ukaanza kufanyaje? Kufahamika. Haleluya. Kumbe tukiwa na Yesu lazima tutafahamika. Tukikaa vizuri na Yesu lazima tutaeleweka. Kilichokuwepo, jambo la tatu, kukaa kwa Yesu Nazareti, utukufu wa Nazareti ukaanza kuonekana. Utukufu wa Nazareti ukaanza kuangaza. Utukufu ambao watu walikuwa wanaona kule hakutatokea utukufu, ghafla wakaona mwangaza, ghafla wakaona nuru, ghafla wakaona utukufu wa Nazareti. Bwana akalete utukufu ndani yako. Bwana akazalisha utukufu ndani yako. Nasema utukufu wa Bwana ukaonekane ndani yako. Nasema utukufu wa Bwana ukaonekane ndani yako. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Labda niombe watu kama watatu hivi waje hapa mbele nikuonyeshe kilichotokea juu ya Nazareti. Watu kama watano hivi waje hapa mbele. Usimama hapa, elekea hivi, mwingine asimame mbele yake. Nataka nikuonyeshe neno jema. Laweza toka neno jema Nazareti? Laweza neno jema toka Nazareti? Simama hapa, mwingine, watu kama watano hivi. Mwingine simama hapa. Mwingine simama hapa. Mwingine watano hapa. Amen. Sasa hawa, simama. Hawa ndio ile miji yenye nguvu nguvu. Nazareti ni mji dhaifu, ni mji mnyonge. Huyu hapa labda ni Bethsaida. Huyu hapa ni mji wa Kapernaumu. Huyu hapa ni mji wa Bethlehemu. Huyu hapa ni mji wa Kana. Huyu hapa ni mji wa Yerusalemu. Na huyu hapa ni Samaria. Halafu Nazareti iko huku mwishoni. Hawa wanajiona wao ndo miji bora, ndo akina Nathanaeli wako huku. Lakini kule Nazareti inaonekana ni sehemu ya watu duni, watu dhaifu, watu wanyonge, watu ambao hawana majina, hawana impact, hawana mguso kwa jamii, wako huku Nazareti. Sasa Yesu alivyotoka Misri hakwenda kwenye hii miji kuishi, hii miji yenye nguvu ya matajiri na watu wenye wanaojiweza. Yesu akaja kukaa Nazareti. Haleluya. Ili akiinue chombo kinyonge, ili akipe nguvu chombo kilicho dhaifu. Kumbe kuwepo kwa Bwana Yesu ndani yetu, haijalishi ni wadhaifu wa namna gani, lazima tutakuwa na nguvu. Haijalishi ni masikini namna gani, lazima tutaeleweka. Kuishi kwa Bwana Yesu ndani yetu anatupa thamani. Watu wa Bwana, mnanielewa? Nazareti ambayo haikuwa na thamani, Bwana alipokaa, thamani ya Nazareti ikaanza kuonekana. Ndani yako kuna thamani. Hiyo thamani yako Yesu ataifanya ionekane.
Nasema thamani ndani yako kuna thamani. Hiyo thamani iliyoko ndani yako Yesu ataifanya ionekane. Hata kama wakuu wa giza wataki, nasema itaonekana. Hata kama wakuu wa anga wataki, nasema thamani yako itaonekana. Hata kama washirikina na wachawi hawataki ionekane, nasema thamani yako itaonekana. Yesu akikaa na wewe, lazima thamani yako itaonekana. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Haleluya. Baadaye Nazareti utukufu wake ukaanza kuovertake hii miji mingine. Yesu akikaa ndani yako lazima utaovertake. Haleluya. Maana yake Nazareti, sasa mlikuwa mmeniacha nyuma, mlikuwa mnanisema sitainuka, mlikuwa mnanisema utukufu wangu hautaonekana. Sasa nimembeba Bwana wa mabwana, sasa nimembeba mfalme wa falme. Nazareti ikapigia honi ile miji mingine, pamba pamba, na mimi sasa nakuja, na mimi sasa niko njiani. Haleluya. Nasema baada ya ibada ya leo kuna watu watapigia honi watu waliotangulia mbele yako. Naiona nguvu ya kuovertake mbele, naiona nguvu ya kuovertake mbele. Bwana anaenda kukunyanyua tena, Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kukupa thamani. Kama unaamini sema amina kubwa. Haleluya. Akapigia honi. Naweza neno jema toka Nazareti huko bushi huko kijijini kwa watu wasiosoma. Filipo akamwambia njoo uone. Haleluya. Nazareti ikaanza kwenda na nguvu ya kuovertake. Wakisikia viwete anatembea, huyo anayefanya viwete anatembea anatoka wapi? Nazareti. Vipofu anaona, huyo anayefanya vipofu anaona anatokea wapi? Nazareti. Wafu anafufuliwa, huyo anayefufua wafu anatokea wapi? Nazareti. Wakoma wanatakasika, huyo anayetakasa wakoma anatokea wapi? Nazareti. Laweza neno jema litokee huko, njoo uone. Waliokuwa hawaamini neno jema ndani yako, utaambia njoni muone ya kwamba mahali hapa tuko vema. Nasema watakuja kuona neno jema ndani yako. Nasema wataliona neno jema ndani ya maisha yako, wataliona neno jema ndani ya ujana wako, wataliona neno jema ndani ya binti yako. Utawaambia njoni muone. Haleluya. Nazareti utukufu wake ukaanza kwenda, ukaovertake mji wa kwanza. Nazareti utukufu wake unaenda ukaovertake mji wa pili. Nazareti ikaovertake mji wa tatu. Nazareti ikaovertake mji wa nne, ikaovertake mji wa tano, ikaovertake mji wa sita. Nazareti ikawa iko mbele. Haleluya, haleluya. Kwa nini iko mbele? Yesu yuko ndani, na mimi nakuona Bwana atakupeleka mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema utaovertake kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu awabariki. Nasema utaovertake kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu atafute watu watano waambie overtake. Haya, simama pale ulipo. Watafute watu watano waambie utaovertake. Waambie utaovertake. Yesu atakufanya uovertake. Yesu atakufanya uovertake. Nasema upako wa kuovertake uje juu yako. Naambia nguvu ya kuovertake ije juu yako, kwa sababu neno jema linaenda kutokea ndani yako, kwa sababu neno jema linaenda kuonekana ndani yako. Wangapi wanaamini wanaenda kuovertake? Ayayayayayaya. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu Kristo. Nasema utaovertake. Waliokutangulia mbele wakakucheka, waambie ninakuja. Waliokutangulia mbele wakakunyoshea vidole, waambie ninakuja. Walinyoshea kidole Nazareti, ikaja ikaovertake. Waliusema mji wa Nazareti, ukaja ukaovertake. Waliudharau mji wa Nazareti, ukaja ukaovertake. Yeyote aliyekudharau, Bwana kujalie neema overtake. Nasema overtake. Nasema overtake. Nasema overtake. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Wale waliokuwa wanaucheka mji wa Nazareti, midomo yao ikanyamaza kimya. Wale Waliokuwa wanaujadili Nazareti kwamba hautainuka, vinywa vyao vikanyamaza kimya. Kwa nini? Bwana ameupa thamani. Haleluya. Bwana ameupa thamani. Na mimi naona asubuhi ya leo Bwana amesema nikukumbushe ya kwamba anaenda kuzalisha neno jema ndani yako ambalo maadui zako watanyamaza kimya, ambao waliokusema watanyamaza kimya, ambalo waliokucheka watanyamaza kimya. Kwa nini? Neno jema limetoka ndani yako, limetoka ndani yako, watanyamaza kimya. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Nguvu ya kuovertake inatokana na Yesu kukaa ndani yetu, inatokana na Yesu kuwa na sisi. Yesu akikaa na wewe lazima utaovertake kimaisha, lazima utaovertake. Haleluya. Watu wa Bwana, mnanielewa? Wakati fulani mimi nilizaliwa kwa familia duni, wakasema ile familia mama yao ndo amewalea, baba alituacha tukiwa wadogo. Sasa mama yao amewalea, sijui kama watafanikiwa. Kwa zile familia zenye wa baba na mama wakawa na dharau familia yetu kwa sababu tumelelewa na mama. Kaka yangu hakwenda sekondari, aliyefuata hakwenda sekondari, aliyefuata watatu hakwenda sekondari. Maneno ya watu sasa pale hapata tokea neno jema, hapata tokea wasomi pale. Ndio maana Tanzania sasa laweza neno jema kutoka huko Nazareti, huko unasema wapi wewe? Aliyenifuata, aliyekuwa ananifuata mimi wanne kutoka kaka yetu wa kwanza hakwenda hata sekondari. Mimi hapa watano nikaokoka nikiwa darasa la tatu. Baada ya kuokoka Bwana akaniambia neno jema litatoka ndani yako. Haleluya. Haleluya. Akasema haijalishi watu wamesemaje, neno jema litatoka ndani yako. Nikasoma darasa la 7 nikapita, form 2 nikapita, form 4 nikapita, form 6 nikapita, chuo nikapita, digrii ya kwanza nikapita, digrii ya pili masters ya masters nikapita, nikaanza PhD ya kwanza, doctorate degree, degree ya tatu ya kwanza nikapita. Nilivyomaliza wako waliokuwa wanajiona wao wana doctorate moja, nikasema mimi naenda kusoma ya pili, nikasoma ya pili PhD mbili nikapita. Sasa wakiwepo wasomi na mimi nimo. Kwa nini? Neno jema lazima litokee ndani yako. Nasema lazima litokee ndani yako. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Wale wote waliokuwa wananidharau wakanyamaza kimya. Wale wote waliokuwa wananiona hamna chochote wakanyamaza kimya. Kwa nini? Yesu akiwa na wewe mambo yatima yakae sawa. Yesu akiwa ndani yako lazima atanyosha mambo yako. Na mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, akazalishe neno jema ndani yako. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Watu wa Bwana, mnanielewa? Kwa hiyo wale waliokuwa wanajidai wana degree, mimi sina, sasa hivi wamenyamaza. Overtaking anointing, upako wa overtake. Siku moja nilikuwa na kagari fulani hivi kekundu, nikanunuaga. Sasa kale kagari kalikuwa na spidi 180. Sasa nikaa nakaendesha, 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 nakaendesha. Wakija wale watu wenye magari makubwa wananipigia honi, ba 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 ba, wanani overtake. Sasa nikijaribu na mimi kukikanyaga kile cha kwangu kinalia, siendi popote, ndani najisikia vibaya. Nikasema Bwana Yesu, hebu nisaidie siku moja tu ni overtake hawa jamaa na mimi. Baadaye akanifanikisha nikanunua Jeep, gari aina ya Jeep ina spidi 240. Nikaingia mtaani. Niliingia mtaani, wale jamaa waliozoea kuni overtake wakanikuta naendesha hiyo gari, wakanipigia honi, pe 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 pe, wakapita. Nikamwambia, oh, sasa hivi sio kile gari cha zamani, sasa hivi ni upako mpya. Nikamwambia acha watangulie kidogo, kwa sababu nikija lazima nita overtake. Wakasogea wakaenda, baadaye nikaanza kukanyaga.
Baadaye hao nikawapita kama vile wamesimama. Kuna watu hapa ibada ya leo, nasema hivi, Bwana anaenda kuachilia nguvu mpya ndani yako ambayo itakufanya uovertake, ambayo itakufanya ufanye vizuri. Nasema usikate tamaa, kwa sababu Bwana atasababisha neno jema ndani yako, atasababisha kitu kizuri kitokee ndani yako. Hebu mshangilie Yesu Kristo ali hai. Haleluya. Fanya biashara na Yesu. Hakuna aliyefanya biashara na Yesu akamwacha. Ile familia ambayo walisema hakuta kitu, baadaye kuna wakati fulani hivi nikawa natoka maombi, naongoza watu maombi. Wengine wana magari, wakitoka na magari yao, sio wanatuacha, tunatembea vya tutembee ndugu yangu. Bwana atatukumbuka siku moja. Tutembee, tunatembea. Siku moja tumeongoza maombi, mwenyekiti wa maombi, muongoza, tunatoka, mvua inanyesha. Wakapita baadhi ya watu, kawaambia jamani, ambao tumtembee lifti. Sasa hamna, mnunue ya kwenu. Mnunue ya kwenu. Watu wa bodaboda wakanikuta njiani. Sasa mtumishi umeachwa? Ambia nimeachwa. Wakaambia panda kwenye bodaboda tukurudishe nyumbani. Kapanda kwenye bodaboda, karudisha nyumbani. Akasema Bwana, Bwana Yesu. Unajua Daudi alisema Bwana fanya kitu nimuue Goliath ili dunia nzima ijue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Mungu asipofanya kitu juu ya maisha yako utaendelea kudharaulika. Elia alisema Bwana fanya kitu, jibu maombi haya ili watu wote dunia nzima ijue yuko Mungu katika Israeli. Kuna wakati fulani thamani yako inaweza isionekane, hata ya wokovu ulionao isionekane kama Bwana hajafanya vitu. Bwana akishaanza kufanya vitu sasa, shikamoo Mungu wa Israeli. Shikamoo Mungu wa Israeli. Wanaanza kuheshimu Mungu. Kwa nini? Kuna vitu Mungu anatakiwa afanye. Na mimi nimekuja kuhubiri hili somo hapa asubuhi ya leo. Kwa nini? Kuna vitu Mungu anataka afanye ndani yako ambavyo kupitia hivyo vitu watu wataliinua jina lake, ambavyo kupitia hivyo vitu watu watamtukuza yeye. Nazareti, neno jema likatokea ndani yake. Haleluya. Sasa siku moja Bwana akasema, sasa naanza kuzalisha neno jema ndani yako. Baadaye nikanunua gari ya kwanza 2013, 2014 nikanunua gari ya pili, 2015 nikanunua gari ya tatu, 2016 nikanunua gari ya nne, 2017 nikanunua gari ya tano, 2018 nikanunua gari ya sita, 2019 nikanunua gari ya nane, 2020 nikanunua gari ya tisa, na 21 nikanunua gari ya 10. Zote nikapaki. Siku moja walikuwa wanapita wakasema, hapa kuna gereji. Nikamwambia sio gereji. Nikivaa suti ya blue na gari ya blue, nikivaa ya njano na gari ya njano. Kwa nini? Mungu anawakumbuka wanyonge. Simama na Bwana Yesu, atazalisha neno jema ndani yako. Nasema kaa vizuri na Bwana Yesu, anakuona, anajua watu wamekudharau Nazareti, anajua watu wamekusema Nazareti, amejua watu wamesha conclude, watu wameshahitimisha kwamba Nazareti hakutazaliwa neno jema. Lakini Bwana alichofanya, akaenda kuishi Nazareti, na alivyoishi Nazareti vitu vyema vikaanza kuzaliwa, mambo mazuri yakaanza kuzaliwa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, neno jema likatokee ndani yako, likatokee juu ya huduma yako, likatokee juu ya ndoa yako, likatokee juu ya kazi yako. Utukufu wa Nazareti ulivyoanza kuangaza haukuzuirika. Hakuna aliyezuia nuru isiangaze, hakuna aliyezuia utukufu wa Nazareti usiangaze, uliendelea kuangaza. Na mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba nuru yako itaendelea kuangaza, utukufu wako utaendelea kuangaza, hautazuirika. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Mwambie hautazuirika. Rafiki yangu mmoja bado anahubiri Injili. Siku moja alikuwa anasafiri. Nataka nikwambie, when Jesus is in you, you are unstoppable. Yesu akiwa ndani yako hauzuiriki. Wale marafiki zangu wakawa wanaendesha gari, wanaenda mahali kwenye Injili masafa marefu. Wakati mwingine, kwa mfano mimi naweza nikadrive gari naelekea Bujumbura, naelekea Kampala na drive, naelekea Kigali na drive. Sasa unapita mapori na mapori. Sasa jamaa walikuwa wanapita, wako na mzee mmoja, wanaendesha gari, wanaenda kwenye eneo la huduma. Njiani katikati ya pori, majambazi watatu Wakawasimamisha. Walivyowasimamisha, wasimamisha ile gari. Walivyosimamisha, zima gari, zima gari, wakazima gari. Toka nje. Wakatoka nje. Leta funguo. Yule rafiki yangu achukua funguo wake wa gari, akayakabidhi. Lala chini. Yule mzee wa miaka kama 78 akalala chini. Yule rafiki yangu akasema siwezi kulala chini. Lala chini. Akasema siwezi kulala chini. Yakapiga SMG juu, pa pa pa. Lala chini. Akasema siwezi kulala chini. Majambazi mengine manne yalikuwa pembeni yamejificha kutaka kuataki kwa nyuma kama ataleta vurugu. Yale majambazi manne yalivyosogea kuona nani anayebishana haya majambazi yenye SMG, yalivyosogea ni mmoja kati ya yale manne. Kumbe linamfahamu yule mchungaji aenda kufanya kongamano la uamsho kwenye chuo kikuu. Lilikuwa linasoma digrii yake kule chuo kikuu. Lilivyomwona akasema, ah, mchungaji ndio wewe. Sasa kumbe unanifahamu. Sasa mimi nafahamu, hawa kufahamu, hawa kujui, hawa hawakujui. Akaambia sasa waambie hawa mimi ni nani. Ile jambazi akaita majambazi wengine pembeni, akasema mmemsimamisha mtu mmoja hatari sana. Yaani huyo mchungaji akisema neno moja tu pa kule nyumbani mama zenu washafariki, wake zenu washafariki.
Kwa hiyo heri mrudishie ufunguo wake aendelee na safari. Yale majambazi yakarudi
yakaanza kurudisha ufunguo. Akasema mchungaji, chukua ufunguo, chukua ufunguo, chukua ufunguo. Kwa nini? Yesu yuko ndani yake.
Haleluya. Haleluya. Yeyote aliyechukua ufunguo wako leo akarudishe kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema yeyote aliyechukua ufunguo wako leo akarudishe kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote aliyekuibia ufunguo wako anarudisha leo. Haleluya.
Yule pastor alivyochukua ufunguo akaenda kumwamsha yule babu. Babu, babu, amka, amka twende. Hatuna chochote, hatuna, sisi ni wamishonari, hatuna chochote. Vueni hata nguo, hatuna chochote. Anaambia babu, ni mimi kijana wako, wametupa ufunguo twende. Hatuna chochote, vueni hata viatu. Sisi hatuna chochote. Baadaye babu ndo akaamka. Alivyoamka akimbia kwenye gari akaingia. Sasa ile gari ina mfumo unaitwa destabilizer. Lazima ubonyeze button fulani ndio ile gari uwashe. Sasa yule mchungaji hakuwasha ile, hakubonyeza ile button. Akawa anawasha che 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 che. Babu anamwambia kuna shida gani? Akaambia haya majambazi yametusimamisha muda wote huu, lazima na yenyewe atoke jasho kidogo, lazima yasukume hii gari. Sasa wewe usimjaribu Bwana Mungu, endesha gari tuondoke. Baadaye yale majambazi akasogea pale. Sasa mchungaji, kuna shida gani? Sasa naona kama gari inatakiwa isukumwe kidogo. Majambazi wakavua SMG wakaweka pembeni, wakaja kwenye gari wakaanza kusukuma. Yesu ni mzuri.
Nasema tukiwa na Yesu ni wababe. Hawezi kuwa na Yesu ukawa mnyonge. Hawezi ukawa na Yesu ukawa dhaifu. Ukiwa na Yesu na wewe unakuwa mbabe. Yeyote aliyekusimamisha kwenye ulimwengu wa roho leo akakusukume kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyesimamisha mipango yako kwenye ulimwengu wa roho leo akasukume hiyo mipango kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema leo atasukuma kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mshangilie Yesu Kristo aliye hai.
Hauzuiliki. Ukiwa na Yesu hauzuiliki. Watu wa Mungu mnanielewa? Nazareti utukufu wake haukuzuilika, uliangaza. Haleluya. Wakati mimi naanza kuhubiri, watu wakasema eti na chenyewe kanajifanya eti kahubiri ka injili. Kaweza kuhubiri injili wapi? Wako wahubiri, wajua wahubiri hata hana sauti ya kuhubiri. Sauti ya injili sio hiyo. Sauti ya injili. Watu wanadharau juu ya dunia. Usipokaa vizuri na Yesu utadharaulika. Lakini ukitaka kuona heshima yako inarudi, kaa vizuri na Yesu.
Nilipokaa vizuri na Yesu, wale waliodhania sitahubiri, siku moja wananipigia simu, "Hello, uko wapi?" Nikamwambia niko Nairobi na mkutano. Siku nyingine wananipigia simu, "Hello, uko wapi?" Nikamwambia niko Bujumbura na mkutano. Siku nyingine wananipigia, "Hello, uko wapi?" Nikamwambia niko Rwanda na mkutano. Siku nyingine wananipigia simu, "Hello, uko wapi?" Nikamwambia niko Zimbabwe. Siku nyingine wananipigia simu, "Uko wapi?" Nikamwambia niko Lusaka, Zambia. Siku nyingine wananipigia simu, "Uko wapi?" Nikamwambia niko Lilongwe, Malawi. Siku nyingine wananipigia simu, "Uko wapi?" Nikamwambia niko Msumbiji. Siku nyingine wananipigia simu, "Uko wapi?" Nikamwambia niko Addis Ababa, Ethiopia. Siku nyingine wananipigia simu, "Uko wapi?" Nikamwambia niko Accra, Ghana. Siku nyingine wakanipigia simu, "Uko wapi?" Nikamwambia niko Monrovia, Liberia. Siku nyingine wakanipigia simu, Uko wapi? Nikamwambia niko Muscat, Oman. Zingine akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko Islamabad, Pakistani na hubiri Injili. Zingine akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko Sweden na hubiri Injili. Zingine akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko Denmark, Copenhagen. Zingine akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko Dublin, Ireland. Zingine akanipigia simu, nikamwambia niko New York. Zingine akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko Los Angeles, California. Zingine akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko Phoenix, Arizona. Zingine akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko Seattle, Washington State. Zingine anapiga simu kopi, nikamwambia niko Dallas, Texas, nina kongamano la siku 21. Zingine anapiga simu kopi, nikamwambia niko Colorado. Zingine anapiga simu kopi, nikamwambia niko Las Vegas, Nevada. Zingine anapiga simu kopi, nikamwambia niko Orlando, Florida. Zingine anapiga simu kopi, nikamwambia niko Miami, Florida. Zingine anapiga, wakaanza kushangaa kwa nini neno jema limetokea Nazareti. Yule aliyekuwa bushi, yule aliyekuwa kijijini, Bwana amemkumbuka. Yule ambaye watu waliona hapatatokea kitu chochote, Bwana amefanya neno jema ndani yake. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana akazalisha neno jema juu ya ndoa yako, akazalisha neno jema juu ya familia yako, akazalisha neno jema juu ya watoto wako. Nasema neno jema litatoka ndani yako. Watu wanasema hawa wahubiri wametokea wapi? Tutawaambia wametokea TAG Kijitonyama. Hawa waimbaji wanaimba kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu wametokea wapi? Tutawaambia wametokea TAG Kijitonyama. Inawezekana wakatokea wanawake walio moto mahali hapa, wakatokea vijana walio moto mahali hapa, wakatokea mabinti walio moto mahali hapa. Waseme wale wainjilisti wametokea wapi? Wanatokea TAG Kijitonyama. Wale watumishi waliojaa nguvu na ishara na maajabu wanatokea wapi? Wanatokea TAG Kijitonyama. Inawezekana kweli neno jema likatokea pale TAG Kijitonyama. Tutawaambia njoni muone, Bwana ameanzisha neno jema, Bwana ameanzisha neno jema, Bwana ameanzisha neno jema, Bwana ameanzisha neno jema. Wangapi wanaamini neno jema linaenda kuzaliwa ndani yao, linaenda kuzaliwa mahali hapa, linaenda kuzaliwa juu ya familia zao? Hebu kama unaamini mshangilie Yesu Kristo.
Neno jema likianza Nazareti, vile vyote vilivyopotea vilianza kurejea. Ule utukufu uliopotea ulianza kurejea Nazareti. Watu wakanyamaza kimya. Nathanaeli anaambiwa njoo. Mwangalie jirani yako, mwambie watu wataona. Mwambie watu wataona. Hajaelewa vizuri. Hebu simama watafute watu watano. Waambie watu wataona
neno jema lililotokea TAG Kijitonyama. Watu wataona neno jema lililozaliwa mahali hapa. Nasema watu wataona. Ayayayayaya. Oh, Yesu atazalisha kitu chema. Watu wanaenda kuona kabla mwaka huu haujaisha. Bwana atazalisha neno jema, watu wataliona ndani yako. Oh, nasema watu wataliona. Hebu mshangilie Yesu Kristo.
Kaa keti nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na Yesu ndo Nazareti. Bila Yesu Nazareti isingefahamika. Bila Yesu Nazareti isingejulikana. Bila Yesu Nazareti isingetajwa mbele za watu. Lakini Yesu kuwepo Nazareti ndio ilikuwa sababu ya mabadiliko.
Na mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, kwa sababu Yesu yuko ndani yako, sababu ya mabadiliko ikatokea ndani yako. Nasema sababu ya mabadiliko ya familia yako ikatokea. Nasema sababu ya mabadiliko juu ya ujana wako ikatokea. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai.
Siku moja mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth alikuwa amelala. Ukiwa na Yesu hata kuloga haulogeki. Haulogeki. Watu wameokoka. Nikutana na mama moja amenyosha shingo iko hivi. Nikamwambia mama fulani, Bwana asifiwe mchungaji. Kwa nini shingo haigeuki? Yaani wewe acha tu mapito. Nikamwambia mapito gani? Si kwa amelala. Nikaona lijitu limekuja likaangalia shingoni. Ile nataka kutingisha shingo hivi ndio ikakaa namna hii. Siwezi kuirudisha. Ananena kwa lugha. Amekaliwa na jinamizi. Huu wokovu wa namna gani? Mpaka Wachawi wanakalia, wananyosha shingo yako inakaa hivi. Na una Yesu. Huu si wokovu halisi. Wokovu halisi hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya nani? Ya Israeli. Smith Wigglesworth amelala, wachawi sita wakasema tunaenda kumwaibisha huyu mchungaji, tutabeba kitanda chake tutoe nje, nje, watu wamkute amelala nje. Wakabeba kitanda chake, ile wamebeba, wametoa chumbani. Wafika sebreni, watando kutoa kwenye mlango wa sebule waende nje. Mtumishi wa Mungu akasema ameshaamka. Wakakiacha kitanda pale. Akaamka. Alivyoamka bado wamesimama pale. Akasema asiondoke yote. Kama mnataka kukutana na radi ya Yesu, ondokeni. Lakini kama mnataka usalama, narudi kulala hapa. Mbebe kitanda kama mlivyobeba, mrudishe mahali pake, mahali pake. Huo ndio wokovu tunazungumza. Akarudi, wakati amerudi wachawi bado wanaangaliana. Akasema nianze kuita radi hapa. Akasema usisiite. Wakabeba. Walipobeba wakaenda chumbani kwake, wakakirudisha, wakakiweka kama kilivyokuwa kimenyoka. Akamwambia ondokeni, wakaondoka. Bwana ainue mashujaa wa Yesu hapa.
Nasema Bwana ainue mashujaa wake hapa. Nasema Bwana ainue mashujaa wake hapa ambao neno jema liko ndani yao. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai.
Yesu akiwa ndani yako haurugiki. There's no way. Siku moja nilikuwa na maombi ya siku 90. Nilikuwa na maombi ya siku 90. Nilikuwa naomba masaa 3 kila siku kwa siku 90. Sasa natoka kanisani, narudi nyumbani, ndege wawili wanakuja kwenye kioo, wanakuja kwenye kioo. Nikisimamisha gari wanakimbia. Nikianza kuendesha wanakuja kwenye kioo. Nikisimamisha wanakimbia. Baadaye nikaendesha gari. Kufika nyumbani sikuwaona. Naingia chumbani, wa mama wawili na wenyewe wanaingia wachawi. Wasa tumekutafuta muda mrefu. Leo tumekupata. Lazima tuende kukua. Na mimi naangalia tu. Kuniua mimi? Sasa ndio tumekuja hapa. Wakati nawaangalia, niliwaambia neno moja tu. Mmeingia ingiaje kwenye chumba cha mtumishi wa Bwana? Nilivyotamka vile, malaika wawili wakashuka pap. Mimi nimekaa kitandani, nikakaa vizuri kitandani, niangalie ngumi za mabondia wa mbinguni na wa duniani. Kwa nini? Nazareti haikujipigania yenyewe, Yesu aliipigania.
Kwa hiyo Bwana atakupigania mwenyewe. Kaa naye vizuri, atakupigania. Nasema kaa vizuri na Bwana atakupigania mwenyewe. Hebu mshangilie Yesu Kristo hai.
We are unstoppable. Ukiwa na Yesu haujipiganii mwenyewe. Siku moja nilikuwa natoka nchi fulani hivi, naendesha gari yangu usiku. Kwanza tumeenda na mtu fulani chuo kikuu cha Makerere. Nilikuwa nimealikwa kwenda kuhubiri chuo kikuu cha Makerere. Nimemaliza kuhubiri. Sasa nimeendesha gari kilomita 1034, nimechoka. Nikafika pale, nimepita madhabahuni, nikaanza kuhubiri. Nimemaliza, wananiambia tumekuandalia hoteli. Nikamwambia hapana, nageuza Tanzania na mkutano. Sasa nageuza, nimechoka. Rafiki yangu yule akalala. Sasa naendesha gari peke yangu, napita Jinja. Sasa na mimi nimechoka, na mimi nikalala. Mikono yote imeachia usukani. Yule rafiki yangu anakuja kuamka, ananiona nimelala, nimeachia usukani hivi. Tuko wawili kwenye gari. Anaangalia gari inaenda, gari ina overtake, gari inapiga kona, haoni chochote, malaika wanaendesha. Huo ndio wokovu halisi. Haleluya. Watu wa Bwana, mnanielewa? Neno jema litatoka ndani yako. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nataka tukafanye maombi tuna kama dakika ile saa inaenda sawa ile. Iko sawa eh? Nataka tukafanye maombi mawili. Jambo la kwanza, Mungu akatokeze neno jema ndani ya maisha yetu. Halafu jambo la pili, Mungu akazalishe neno jema ndani ya kanisa hili. Ndani ya mahali hapa, watu Dar es Salaam nzima ikaone kuna neno jema hapa.
Nasema watu wote Kimara, kila mahali wakaone kuna utukufu mahali hapa, wataujia mahali hapa. Kwa nini? Nazareti, Mungu alipoanza kuibariki Nazareti ilikuwa baraka kwa miji mingine. Kwa hiyo tukamwombe Bwana kwamba Bwana, fanya TAG Kijitonyama kuwa miongoni mwa makanisa yenye uamsho na ambayo yatasababisha uamsho sio Dar es Salaam peke yake, bali yakasababisha uamsho Tanzania nzima, na sio tu Tanzania nzima, yakafanye uamsho uende Afrika Mashariki, wakainuke watumishi wakubwa mahali hapa ambao watazunguka Afrika, ambao watazunguka. Inawezekana wakatokea wanawake wahubiri mahali hapa TAG Kijitonyama, wakaenda kule duniani wakamtangaza Yesu, wakamhubiri Yesu, wakainuka vijana walio moto mahali hapa, wakaenda kule wakaihubiri habari njema, wakaenda kule wakaleta mapinduzi. Watu waseme wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Wale waliopindua ulimwengu walikuwa ni watu walioonekana dhaifu, walikuwa ni watu walioonekana duni, walikuwa ni watu walioonekana. Mungu anainua vinyonge, Mungu anainua vitu ambavyo havikutarajiwa machoni pa watu, vitu ambavyo watu hawakuvitegemea. Hivyo ndivyo vitu Bwana anaenda kuviinua, hivyo ndio vitu Bwana anaenda kujitukuza ndani yake. Hakuna aliyejua neno jema liko ndani ya Daudi. Walivyomwona yuko porini anachunga, wakajua ni yule mchungaji, lakini Bwana akaenda kule porini akasababisha neno jema likatokea ndani ya Daudi, akawa mfalme. Wale waliotegemewa kuwa wafalme wakaachwa, neno jema litatoka ndani yake. Musa alikuwa hawezi kuongea, alikuwa na kisembe, hawezi kuzungumza vizuri, lakini Bwana akasema ndani ya Musa ndio ninazalisha neno jema. Akamfanya Musa kuwa mwokozi wa taifa la Israeli, mtu ambaye alikuwa ameua, lakini Bwana akasema hapana, liko neno jema ndani ya Musa, akalizalisha lilo neno. Hata Musa anamwambia Bwana, unanituma mimi siwezi kuongea, siwezi kuzungumza, itakuwaje? Akasema kupitia wewe nitaliokoa taifa la Israeli. Mungu anataka kupitia wewe watu wengine wabarikiwe, watu wengine wainuliwe. Kwa hiyo utaenda kuomba, mwambie Bwana, wazalisha neno jema ndani yangu. Inua mikono yako juu. Rabaka seketekeria lamanda rabakite keribe kite ramande ribe kite keribe kite. Mwambie Bwana, tunataka tuombe Bwana azalishe neno jema ndani yetu. Hebu niombe kwa hatua tu ya imani. Hebu tusogee hapa karibu na madhabahu, halafu tunyoshe mikono juu ya madhabahuni tuombe pamoja. Tumwambie Bwana tunaomba kwa ajili yetu na familia zetu, halafu tutaomba kwa ajili ya kanisa. Bwana azalishe neno jema katikati yetu. Ramande kete keribe kite. Inua mikono yako juu ukija hapa mbele, mwambie Bwana zalisha neno jema. Neno jema lilitokea Nazareti, likatokea ndani yangu, likatokea juu ya ndoa yangu, likatokea juu ya familia yangu, likatokea juu ya watoto wangu. Ramande kete keribe kite. Hebu ukiwa umenyosha mikono namna hiyo, anza kuomba, anza kuomba kila moja. Fungua kinywa chako, anza kuomba. Mwambie Bwana, ulikumbuka Nazareti, nikumbuke na mimi. Ulikumbuka Nazareti, yakumbuke maisha yangu. Ulimkumbuka Raheli alionekana hawezi kuzaa, Raheli akazaa. Ulimkumbuka Sara aliyekuwa anaonekana zai, neno jema likatokea ndani ya Sara. Ulimkumbuka Elizabeth na Zakaria walionekana wazai, neno jema likaonekana ndani yao, heshima yao ikarejea. Bwana, zalisha neno jema ndani yangu, zalisha neno jema ndani yangu. Ninaomba kwa ajili yako, inua mikono juu, naomba kwa ajili yako. Bwana, angalie ndoa yako, angalie maisha yako, angalie huduma yako, angalie kazi yako, akazalishe neno jema, akazalishe neno jema, akazalishe neno jema, akazalishe neno jema, akazalishe neno jema. Ama, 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 ama. Ukiwa umeinua mikono juu namna hiyo, sema kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza zinazozuia neno jema lisionekane ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ewe giza, toweka, toweka. Anza kemea, kemea, kemea giza hilo, kemea giza hilo. Ramante kete keribe kite, lamante keribe kite. Neno jema litokee ndani yako, neno jema litokee juu ya familia yako, neno jema litokee juu ya ndoa yako, neno jema litokee juu ya kazi yako. Aya, giza liondoke, Giza lililosimama juu ya ndoa yako, giza lililosimama kazini kwako, giza lililosimama juu ya vyeti vyako, giza lililosimama juu ya kazi yako, ewe giza, toweka mara moja, toweka mara moja, toweka mara moja. Karaba kateke ramata karaba lamata karaba labakatekere, katika jina la Yesu ya ninauona utukufu wa Bwana unaangaza. Inua mikono yako juu. Rabababababa rabaketekeribekute. Utukufu wa Bwana unaonekana juu yako. Biblia inasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umeonekana, na utukufu wa Bwana umekuasiria. Ninachokiona dakika mbili zijazo, utukufu wa Bwana uonekane juu ya ndoa yako, uonekane juu ya huduma yako, uonekane juu ya familia yako. Ya mama mama mama, inua mikono juu sasa. Ninahesabu 1 hadi 7. Ile nikisema 7 utasema neno Shekina. Shekina manake ni inner glory of God. Shekina manake ni utukufu wa Mungu wa ndani. Wengine utakaposema hilo neno Shekina, utauona utukufu na kuzingira. Nguvu isiyo ya kawaida, moto usio wa kawaida, moto usio wa kawaida, moto usio wa kawaida.
Shekina, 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 Shekina.
Oh, rapa kete kete te. La mama mama mama. Ya mama mama mama.
Rebecca Sandara Bakorobobo.
Ya mama mama mama.
Rebe.
Ya mama mama mama. Ninaiona nguvu isiyo ya kawaida. Ninauona moto usio wa kawaida unapita. Nauona moto usio wa kawaida unapita. Nauona moto usio wa kawaida unapita. Nauona moto usio wa kawaida unapita. Nguvu inapita. Watu wanatolewa kwenye gereza. Watu wanatolewa kwenye giza. Watu wanatolewa kwenye mashimo. Watu wanatoka, wanatoka, wanatoka. Wanatoka, wanatoka, wanatoka. Aya, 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 aya. Hey, karapa, karapa, karapa. Ya mama mama mama. Ya mama mama. Ya mama mama. Neno jema linaonekana. Lepakise, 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 lepasike. Katatatata. Katika jina la Yesu ali hai. Shatatata. Kama uko karibu na jirani yako, mshike mkono, mshike mkono jirani yako. Shatatata. Naiona mvua ya utukufu. Naiona mvua ya utukufu inaenda kunyesha juu ya kanisa la mahali hapa. Watainuka wanawake walio moto. Watainuka. Inua hiyo mikono juu. Ukishamshika mkono, inua hiyo mikono juu. Shetetetetetete. Utaenda kuambia Bwana, tutembelee TAG Kijitonyama. Tembelea wanawake wa TAG Kijitonyama. Tembelea vijana wa TAG Kijitonyama. Zalisha neno jema ndani yao. Ya mama mama mama. Utukufu kaonekane Kijitonyama. Ninaenda kuhesabu 1 hadi 5. Ile mara ya 5 kwa niaba ya kanisa zima utaambia hao watu walioshika mkono, pokea utukufu wa Bwana. 1. Ya mama mama mama. Utaona nguvu isiyo ya kawaida inapita kwenye mikono yao. Tunataka kanisa letu nuru ya Bwana ikangaze, utukufu wa Bwana ukangaze. 2. Ya mama mama. Waishike hiyo mikono, inyanyue juu. Utaona kama umeme unapita kwenye mikono yao. 3. Rama mama mama mama. Ya mama mama mama. Bwana, achilia mvua ya utukufu mahali hapa. Achilia mvua ya uwezo mahali hapa. Achilia mvua ya uwezo. Mara ya 4 sasa. 4. Aya, ya mara ya 5. Inua hiyo mikono juu mara ya 5. Utamwambia pokea utukufu. Utaona nguvu inashuka juu yake. Utaona uwezo unashuka juu yake. Mara ya 5. Mara ya 5 sasa. Mara ya 5 sasa. 5. Let the glory come upon you. Aya, aya, aya. Naiona nguvu inapita. Nauona utukufu unapita. Aya, bakete keribekite. Repekete keribekite. Lepekete keribekite. Lepekete shaba. Hey, kariaba. Hey, kariaba. Ama mama mama mama. Ya mama mama mama. Ya mama mama mama. Ya mama mama mama. Hebu kila mmoja omba mwenyewe, omba mwenyewe sasa. Omba mwenyewe sasa, omba mwenyewe sasa. Shetetetete. Unaona unaweza kupiga magoti, piga. Unainua mikono, inua mikono juu. Lakini omba, mruhusu Roho Mtakatifu. Mruhusu Roho Mtakatifu anazalisha vitu vyema. Ananiambia neno hili, inawezekana. Inawezekana kusimama tena.
Inawezekana kufanya mambo makubwa. Inawezekana neno jema litokee ndani yako. Rabashi. Shetetetetetete. Shetetetetetete. Rabakashakata. Rabakashakata. Naomba niombe kwa ajili yako, inua mikono juu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu wako. Ninaomba kwa ajili ya kanisa la mahali hapa. Ninabariki utumishi ulioko hapa. Ninabariki huduma zilizoko mahali hapa. Bwana, endelea kuwainua watu wako. Endelea kuwatendea mambo makubwa. Nguvu yako ikatembee juu yao. Roho wako akatembee juu yao. Moto wako akatembee juu yao. Simama pamoja nao. Watetee na kuwapigania. Tebariba kise keriba. Oh, sharaba. Sante maana Bwana unaenda kuwapeleka utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu aliye hai.
Moto, moto unawaka, moto unawaka, moto wa Mungu moyoni unawaka. Roho amekuja na furahi sasa, moto wa Mungu moyoni unawaka. Mshangilie Yesu sasa, mwambie Bwana asante. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, asante Mungu mkuu. Haleluya, haleluya. Kaza uzi, songa mbele, usirudi nyuma. Hata kama kwa namna fulani giza limetanda mbele yako, nataka niseme fahari yako ni Yesu na ushindi wako uko katika Yesu. Songa mbele, hakika Bwana yupo, atakushindia, atakutetea. Sema amen.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.